Haleluya. Tunaongea kuhusiana na mali idumuyo. Amen. Unapokuwa kwenye maombi, nini unafahamu nini kuhusiana na yale maombi? Uko tayari kwa ajili ya nini? Ndio ambacho umeona tena mmoja anashirikisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama wewe ndani yako kwenye kitabu cha Waebrania Joshua alitukumbusha sura ya 11 mstari wa 6. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana yeye amwendeaye ni lazima aamini ya kwamba yeye yupo. Haleluya. Hiyo anasema ni lazima. Yaani kama uamini hiyo hauna haja ya kwenda kwa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Amesema yeye amwendee, hiyo ni lazima. Yaani ni kitu ambacho hauchagui. Lazima. Kwa kuna ufahamu ambao unapaswa kuwa nao kabla. Tulisoma ile kitabu cha Wakorintho wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 14 aliposema ya kwamba na huu ndio ujasiri tulionao kwake, kwamba tukiomba kitu sawa sawa mapenzi yake atusikie, na kama tukijua ya kwamba atusikii tuomba chochote, tunajua ya kwamba tunazo haja tulizomuomba. Lakini nasema na kama tukijua ya kwamba atusikie, kwa inabidi huo ujuzi tuwe nao. Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla hujaenda kwake lazima uwe na ujuzi kwamba yupo na nikiongea naye ananisikia. Haleluya.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Vinginevyo unaweza kadhani ya kwamba ngoja nijaze maneno mengi basi Mungu atanijibu kwa sababu maneno yangu yako mengi. Hapana. Inaanzia hapo. Ni lazima, lazima, lazima tuamini kwamba yupo. Na namba mbili inaenda pamoja naye. Ni lazima pia tuamini ya kwamba yeye anawapatia thawabu wale wanaomtafuta kwa bidii. Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa unapoenda kuomba napata jawabu na thawabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Napata nini?
Jawabu na sawa.
Jawabu na thawabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengi wanafurahia nini? Jawabu peke yake. Hawana mpango na thawabu. Kwa wengi wamepata majawabu lakini wamepoteza thawabu. Haleluya.
Amen.
Wengi wamepata majibu ya maombi yao ila hawana thawabu yoyote. Bwana Yesu alisema kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 6, tulisoma kidogo pale kwamba kuna namna ukiomba jibu unaweza ukapata ila hautapata thawabu kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unaomba tu ili watu waone, si hapo maombi mengi watu wanaomba tu ili waonekane, kwanza hawajibiwi, wanapata majibu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kitakachokosekana kwao ni ile thawabu, ambayo sasa thawabu hiyo ni mali ambayo inabidi uwe nayo, ambayo mimi ninacho kitu cha milele, kuna hitaji niwekeze hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nina akaunti yangu ya milele, nataka niwekeze pale. Hivyo ametukumbusha vizuri hapa. Fikiria kwamba, sio fikiria, ona ukweli huo ya kwamba Mungu wakati anaumba, Yesu ndiye alikuwa stadi wa kazi. Pasipo Yesu hakuna hata kitu chochote kimefanyika. Vyote vilifanyika kwa yeye. Haleluya.
Amen.
Na vyote vinashikamanishwa na yeye. Alifanya kwa siku 5 na ya sita alituumba sisi. Hivi vitu vyote hivi unaona vinatumika, hewa nzuri tunapata. Bwana asifiwe.
Amen.
Maji haya mazuri, unaoga. Nilikuwa namwambia Frank leo. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Watu wa Kwanza Yohana sura ya 5, kuna watatu wanatawala dunia. Wa kwanza alisema anaitwa nani? Roho. Wa pili nani? Maji. Wa tatu damu. Ndio vinavyotawala dunia. Bwana asifiwe. Aliambia nini? Alisema maji yajawe na utele. Haleluya. Kwa kumbe maji yenyewe tu yalivyo yana utele ndani. Yamejaa tu, yana utajiri mkubwa kuliko unavyoweza kuwaza. Bwana asifiwe. Ndio namwambia Frank hivi, wewe kama ukienda kuoga pata bilioni 1 utakuwa sawa? Hata kama una bilioni 1, mwagie bilioni 1, unataka? Ha? Hamna. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka nini?
Maji ndio yanatakasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Labda kama pengine ukipata unaamua unasema, mimi nataka nipike. Bwana, kila kitu ni hela. Unaamua kuweka mle hela 10,000 kwenye sufuria 10,000, kuweka mchele pale. Utapata nini? 10,000 zinaivisha. Inabidi uweke nini? Maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Maji yani ndio alisema hao watatu wanatawala. Maji, roho, maji na damu. Haleluya.
Amen.
Unajua hata mapepo yanakaa kwa mtu ambaye ana damu. Yakitolewa kwa mtu ambaye ana damu, Biblia inasema ni yanaenda kutafuta mahala penye maji, si? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mapepo yenyewe ni roho. Kwa hiyo yanakaa kwenye maji, yanaenda kwenye damu. Kwenye maji, kwenye damu. Haleluya.
Amen.
Sababu unajua wakipita humo ndo wanaweza kutawala. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata tu humo duniani watu ambao wana bahati, hao watu wanatawala. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya lakini tu kwamba hiyo yote utajiri wote Mungu alifanya kwa siku 5. Watu hayo madini wanachimba miaka na miaka. Mambo ya siku 5 tu yalifanyika. Haleluya.
Amen.
Tunatumia na tunafurahia hayo yote muda huo. Wokovu ulivyo ajabu wa kustaajabisha na yote tulionayo. Siku 3 tu Yesu alimaliza kufanya. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa angalia hii ya huu utajiri ambao anatuandalia kule. Alisema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi. Kama sivyo ningewaambia. Tazama ninaenda kuwaandalia mahali. Nitakuja niwachukue. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa fikiria hayo maandalizi zaidi ya miaka 2000. Wewe unawaza yaani kama maandalizi tu ya siku 5 ndio yanatisha hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandalizi ya siku 5 yanastaajabisha hivi. Maandalizi ya zaidi ya miaka 2000. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Afadhali niombe kwa ajili ya pale. Amen.
Amen.
Ni afadhali niishi kwa ajili ya pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana Paulo alisema nini? Alisema yaani mimi kuhusiana na mwili ninautesa, ninautesa, ninauweka chini. Isije ikawa baada ya kumaliza kazi yote mwenyewe nikakataliwa. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usicheze na mali yako ya milele. Wengi hata wanapoenda kuomba hawana shabaha ya mali yao ya milele. Ndio maana jana tulikuwa Mungu alituongoza tu kuangalia vizuri kutoka kwenye msingi sahihi wa kuwa na mali ya milele kwenye maombi yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imeshasemwa, lakini mimi na wale walimu wanasemaga wanakazia maarifa. Kwa nakazia tu yale maarifa ambayo watu wengi wameshasema hapa. Kutoka kitabu kile cha Ufunuo Yohana sura ya 5 tumeangalia ya kwamba kuna wazee 24 wamekizunguka kile kiti cha enzi na kuna wenye uhai wanne na wengine wako pale, maserafi na kerubi na wengineo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ikaonekana ya kwamba hakuna anayestahili kuvunja muhuri na kufungua kitabu isipokuwa Yesu peke yake. Hawa wazee 24 tulisema jana, kitabu cha Isaya inasema kwamba dunia yote ni kama nini? Mavumbi. Kama yani kale, yani unaona unachukua ile vumbi kale katone kavumbi kale. Umeshaona? Yaani kale kanukta kavumbi. Ndio kwa Mungu dunia yote ni kama kale. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa yani Mungu yani sio kwamba dunia ni kitu fulani ambalo linampatia headache. Hapana. Ni wewe fikiria ni kama nini? Yaani kama kale kavumbi tu hivi kadogo. Ndio dunia yote. Haimpatii headache yoyote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Yeye anasema ya kwamba yeye kufumba na kufumbua kama karatasi anaweza kakunja akatupia huko basi. Kwisha habari. Sio kitu kikubwa hivi dunia unavyoiona. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Kwa hiyo tuliangalia hapo ya kwamba sasa wale wazee 24 sijui wenyewe walitokea upande gani. Haleluya.
Amen.
Sababu uumbaji wa Mungu ni mkubwa, sio dunia tu peke yake. Ameumba na mengine mengi, yani kuna mbingu ameziumba, kuna mbingu za mbingu, alafu kuna mbingu za mbingu za mbingu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna uumbaji uko mwingi kwenye maeneo mengine mengi mengi ambao hatujui kuna nini amekiweka huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hao wazee 24 sijui kama walikotokea sijui walitokea upande gani sijui, lakini angalau walikuwa na wenyewe kwenye upande wao walikotokea huko walikuwa na mataji, wamekuja pale na mataji yao kwamba wameshinda, wametunzwa na Mungu kule mbinguni, wana mataji kutoka walikotokea. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na wakawa wameketishwa kwenye viti kule mbinguni. Vile viti vilikuwa vinazunguka kile kiti cha enzi, wakawa wamekaa kwenye viti. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaendelea tu na maisha yao ya sifa na maisha yao ya kumtukuza Mungu na yote. Lakini ilipokuja ile jambo la kitabu ikawachanganya, hakuna aliyekuwa anaweza kufanya chochote. Wazee na mataji yao hawawezi. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wenye uhai wanne hawawezi, hakuna anayeweza, wote wamekaa kwenye viti lakini hawawezi. Ndio akasikia sauti, hapana, yuko mmoja ambaye anaweza, ameshinda apate kuvunja muhuri na kufungua kitabu. Yesu mwana-kondoo wa Mungu aliyechinjwa hata kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa akasema wale ndugu wale wakiwa wamekaa kwenye viti vyao hivi, manake ndio walikuwa ni waheshimiwa. Bwana asifiwe. Wanakaa pale wanazunguka kile kiti, wengine wanakaa mbalimbali, wenyewe ndio wamezunguka kile kiti, wale waheshimiwa vigogo wa mbinguni na mataji yao. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wakaona ya kwamba yale mataji yao hayakuwa yanawapatia access kwenye ya kuweza kufikia mahali ambapo mihuri inavunjwa na kitabu kinafunguliwa. Pamoja kuwa na taji lakini halina uwezo wa kufikia pale. Pamoja kuwa na kile kiti cha heshima kabisa, lakini alikuwa na uwezo. Lakini wakaona huyu ameweza. Halafu kuna manukato ambayo wao wakiyaweka kwenye vyetezo vyao ndio Mungu anayakubali. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mataji yao yale wanataji, lakini Mungu halipokei. Wana viti vya heshima, lakini Mungu hapokei. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaona wakiweka haya manukato, wakiyaweka tu yamekubaliwa. Wakasema hawa wanaoleta haya manukato ni akina nani? Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa ni watu wa aina gani? Kwa sababu hawa wanatupatia na sisi nafasi ya kuweza kumkaribia Mungu. Mungu anapokea na sisi ibada yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Fikiria ibada za wale wazee hazikupokelewa kwa sababu ya mataji yao, hazikupokelewa kwa sababu ya viti vyao, zilipokelewa kwa sababu ya maombi yako na maombi yangu na maombi ya watakatifu wote walioko duniani. Ndio maana Mungu alisema watakatifu walioko duniani ndio wanaompendeza. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Usije ukawaza ya kwamba wale wa mbinguni wanasogea mbele ya Baba kwa damu ya Yesu. Hawawezi. Amen.
Amen.
Ni sisi ndio tunaweza tukasogea kwa damu ya Yesu. Wao wanaweza wakasogea kwa kupata kitu kutoka kwetu. Amina wapendwa.
Amen.
Sio kama unapata vizuri. Wao walioko kule wanaweza kumkaribia Baba vizuri kwa kitu fulani wanachokipata kutoka kwetu sisi. Haleluya.
Amen.
Sisi tunamkaribia kwa ujasiri kwa damu ya Yesu, lakini wao hawawezi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Ndio maana mimi nakwambia kwa kweli, yani huu ulokole huu aisee. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Yaani ni kitu nilikuwa nasoma leo sema nasema hapo kwenye kitabu cha Luka akasema Imempendeza Baba awapeni ninyi ufalme. Sasa hata kama ni kundi dogo, lakini Baba imempendeza. Haleluya!
Amen.
Hata kama ni kundi dogo, lakini ndio Baba amefurahia awape ninyi. Hii ni jambo la kushangaza. Bwana asifiwe.
Amen.
Usije ukashangaa ni kwa nini Mungu aliamrisha malaika wote wa Mungu wamwabudu Yesu anapoleta wokovu duniani. Sio mchezo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni jambo la hadhi ya juu sana. Hawa jamaa wanakaa pale eti maombi yako na maombi yangu ndio ambayo yanawapatia connection. Frank alisema wanatembelea upepo wa maombi yetu kule mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wako kule mbinguni ili waweze kukubalika na Mungu wanafanyaje? Wanachukua maombi yako wanaweka pale, ndio wanajificha nyuma ya maombi yako, wanamsogelea Mungu na Mungu anamkubali. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua sasa perfume mbalimbali zina majina mbalimbali. Naomba nitajie majina ya perfume. Mama Esther ulikuwa unauza perfume zamani. Taja majina yake. Zinaitwaje? Au bado unauza mpaka sasa? Majina, taja tu jina lolote ile ambalo unajua la perfume. Taja. London. Mama zao unatumia perfume. Tajie jina la perfume. Inaitwaje? Hata jina. Inaitwa Jovan. Jovan White Man. Nani mwingine anajua? Smart Black. Smart Black. Mwingine? Taja tu. Nini? Unako. Monaco. Monaco. Nyingine? Naam. London. Nyingine? One? One? One billion. 1 billion. Nyingine? Nadhani hiyo ni maarufu watu wengi mmejua. Okay, Bwana asifiwe. Tumeona hizo perfume. Haleluya. Ni kwa ajili ya kuwatambulisha watu duniani maeneo mbalimbali. Bwana asifiwe. Sasa wale wazee 24 perfume zinazowatambulisha mle, nyingine inaitwa Mama Sarah Kiavula. Haleluya. Nyingine inaitwa Bite. Bite sana Mlelwa. Nyingine inaitwa Beatrice Mlelwa. Haleluya. Ndio perfume za mbinguni. Haleluya. Ndio majina. Nyinyi huko mnasema London, sijui 1 billion, sijui Mama Sarah ametaja jina la Express Jovin nini Mark something. Okay, ndio hizo ni za humu tu. Lakini kule majina ya perfume za kule ni majina ya kule. Kitabu cha Sefania tumesoma hata leo kwa vijana, anasema Mungu anatuimbia. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa fikiria, wewe unafikiria kule mbinguni wanaonaje? Wanaona Mungu kule kwenye sisi tukiimba sifa tunataja majina yake Mungu. Majina yote mazuri ni yako. Wewe ni Yehova nini nini. Tunamwimbia, si ndio? Haleluya.
Amen.
Yeye anapoimba kwenye majina yake ameandika, anaimba kwenye chorus ile, zile chorus, akianza kuimba anaweza kuweka kile kibwagizo, mara unaona mle kuna jina Mama wa Joshua. Ndio Mungu anaimba. Bwana asifiwe. Haleluya. Ile harufu nzuri inapokuja hivi, Mungu anaimba Mama Jane. Mama Baba Esther. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio kule mbinguni kulipo. Majina, unaposikia kwamba majina yanaandikwa kule, unawaza ni nini? Yanaandikwa kwa ajili ya nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani yanaandikwa kwa ajili ya nini yale majina? Amen. Ndio Mungu anayewekea mwana nyimbo, anasema anashangilia, anatushangilia kwa kuimba.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Kwa sababu anaona moja ya kitu anachoona ni harufu inakuja ina jina la Baba Karen. Mungu anatunga na wimbo kabisa. Harufu nzuri ya uvumba inakuja toka kwa Michael Milungo, na kushangilia. Haleluya. Bwana, wimbo anaimba ni nani? Nani anaimba huyu?
Ni Mungu.
Ni nani wapendwa?
Ni Mungu.
Mimi mpaka naogopa mambo mengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna maeneo mengine wakati mwingine mimi narukaga kama hiyo eneo nilikuwa naruka zamani. Hapana, kuna watakuwa wamekosea namna ya kuandika hapa. Mimi ndio inabidi niimbie Mungu, sio Mungu aniimbie mimi. Si ndio? Si ndio? Hiyo ni kawaida kabisa. Wewe unaona kirahisi tu kweli Mungu ananiimbia mimi. Yaani kama umeshafika level hizo ni rahisi kukubali, lakini mwanzoni mimi nilikuwa naona mtu hapa na Yesu amekosea. Haleluya. Amen.
Amen.
Lakini haja kuja kwamba hapana, amethibitisha hili neno mara saba mbinguni na ameinua ili kuliko jina lake lote. Oh, okay. Haleluya. Kwa anachosema anamaanisha kweli kweli kuhusiana na mimi, kuhusiana na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Niliwaambia vijana leo mwaka 95 kule nilikolelewa mimi alikuja waziri mkuu alikuwa anaitwa Sumaye. Alikuwa waziri mkuu kipindi cha Tanzania, Jamhuri ya Muungano. Akaja kule kwa ajili ya kuzindua mradi wa maji. Ule mradi wa maji ulikuwa unaenda hivi unakuja mtaa mmoja. Mitaa mingine ilikuwa haukuwa umefika. Kwa hiyo amekuja kuzindua ule mradi. Alipofika pale kwa ajili ya kuzindua ule mradi, shule ya msingi jiandaa kwaya mbalimbali pale si shule ya msingi pale na nini, na wengine wanakuja wanaimba mbalimbali, wamekuja pale wana kijiji pale wanaimba ngoma, kila watu mbalimbali. Wakaja watu kutoka wanafunzi kutoka Uilima, wakaja kule wanafunzi wa Uilima walikuwa na kwaya wanaimba vizuri kabisa pale, na mwalimu mmoja ameshalala yule mwalimu alikuwa ameokoka, mwalimu alikuwa ameokoka, akaimba kwaya. Zile kwaya zenyewe hazimsikii tena Sumaye, lakini zinamsifia Mungu aliyeumba hayo maji, anaye nini nini, na huko mo Yesu amefanyeje? Mbona kashangaa ile kwaya. Na yeye mwenyewe mwalimu yuko pale na mwenyewe yuko pale mbele, ndio ikitokea siku muda ule wakiwa na solo, yeye anaenda kusolo. Ile kwaya ikapita. Ikaja kwaya nyingine, ikaja nyingine inaitwa Mganda. Nani anajua Mganda? Unajua Mganda? Watu wanavaa na kaptula au sio suruali, kaptula nyeupe na stocking nyeupe na kiatu cheupe na shati nyeupe. Alafu wasichana wanavaa sketi nyeupe, shati nyeupe, socks zile nyeupe na viatu vyeupe. Wanafunga na kinani hapa cheupe, nywele zinaonekana kidogo pembeni zinakaa kwa hapa cheupe. Alafu wanashika upande mmoja, wanashika kinani fulani hivi, wameweka manyoya meupe ya kuku. Wamekiweka kwa yale manyoya ya mkiani yale wanaweka pale. Alafu upande mwingine wanashika nani moja wanaita lipenenga. Ndio wanaliita hivyo hivyo. Ndio lugha za huko Nyasa, lipenenga. Kwa hiyo wanaweka pale wakina oh. Sasa wakaja pale pale wakati Sumaye amekuja, wanaanza lile eneo lilikuwa lina vumbi, lakini wale watu wamecheza, wanacheza yani wamechanganyia kabisa, lakini hakuna vumbi hata kidogo.
Yaani ngoma imechanganyia inapigwa kule na wanacheza kabisa pale, wanaenda mpaka chini kabisa, lakini hakuna vumbi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ilikuwa ndo mara ya kwanza naona mganga. Ile siku baada ya pale nimeona zaidi, lakini hiyo siku ndio ilikuwa mara ya kwanza naona. Haleluya.
Amen.
Ilinishangaza. Yaani wale wanaenda pale, wanaenda yaani wote wana, yaani kilichonishangaza ni kwamba ni eneo lenye vumbi, lakini vumbi haikubuki na nguo zao nyeupe hazichafuki. Unajua kwenye ile mganga Sumaye alisimama. Haleluya.
Amen.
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 Alisimama, yani walipoanza pale, wameanza mwanzoni, yani aliposimama ni mpaka wamemaliza. Haleluya. Bwana asifiwe. Na wote waliocheza ile siku walipata zawadi. Wote walipewa zawadi. Si ilikuwa ni nini? Walipata zawadi kutoka kwa waziri mkuu. Na mitaa ile ambayo ilikuwa haijapata maji, pale pale akasema hata kama budget ipo au haipo, mitaa yote wapate. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Sumaye hakuwa wa kwanza kufanya maamuzi kama haya. Unamfahamu Herode alioa mke wa kakake alikuwa anaitwa Herodia, mke wa Filipo. Na huyu kaka mtu kwa sababu alikuwa hana cheo chochote, mdogo mtu anakuja anachukua tu mke wake kwa sababu yeye ni mfalme. Na huyu mwanamke kwa sababu anaona anaenda kwa mfalme, ameacha mume wake anakubali kwenda kwa mdogo wa huyu. Yohana Mbatizaji akasema hapana, hii haiwezekani. Akamwambia hapana Herode, huwezi kufanya hivi. Utachukuaje mke wa kakako? Hiyo sio sawa. Huyu dada, huyu mama akaona huyu sasa, huyu ndo anataka kuniharibia mimi nisile keki ya nchi. Sasa siku moja ilikuwa ni siku ya birthday ya huyu Herode, yule binti yake akaenda pale akaanza kucheza. Sijui alicheza ngoma gani, inawezekana na yeye ni Uganda. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanachezaga wale Uganda. Sasa hapa one step, hapa two step, here so come on way. Unajua fikiria toka mwaka ule imeshika imekaa hapo. Hata sura za wale watu wale walikuwa wanacheza pale, sura zao bado zipo. Mmoja nilimuona kule Bagamoyo siku moja nimeenda mapigo. Nikamwambia wewe dada, nilikuona kule Ulima ulicheza. Akasema ni kweli. Ile sura hazijatoka kwa sababu kwa kweli ilikuwa ni kitu nilikishangaa mno. Baada ya pale nimeona nyingine, ila nafikiri sijauona bora kama ule. Si kwa sababu ndio ulikuwa wa kwanza. Bwana asifiwe. Haleluya. Ya, lakini yule alipocheza mfalme aliinuka akamwambia sema chochote nakupa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Chochote kile nakupa. Akaenda kumuuliza mama. Mama na mwenyewe uroa tena anataka kichwa cha Yohana kwenye hili kombe. Na yule mfalme kwa sababu ya kiapo chake akatekeleza. Haleluya. Lakini ilitokana na nini? Ameibiwa. Sasa hao wanaimbiwa na wanadamu wanachanganyikiwa vipi? Jamani, sisi tunaimbiwa na Mungu, tusichanganyikiwe naye. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Zamani wakati tunakuwa kuwa hivyo, watu waliokoka walikuwa wanaimba wimbo huu. Tumekombolewa, tumekombolewa, tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Amen. Tumekombolewa, tumekombolewa, tumekombolewa kwa damu ya Yesu.
Tumekombolewa, tumekombolewa kwa damu ya Yesu.
Sasa wakawa wanaanza wanaingiza pale maneno. Watu wengi wanashangaa sana wanapoona hatunywi nazo pombe, eti wanadhani tumechanganyikiwa, kumbe tumekombolewa. Amen.
Tumekombolewa, tumekombolewa,
Tumekombolewa, tumekombolewa kwa damu ya Amen.
ya Yesu.
Tena walikuwa wanaendelea kueleza pale, watu wengi wanapotuona labda tunakuja kanisani kila siku, wanasema labda hao watu wamechanganyikiwa, lakini kumbe hawajajua. Wewe fikiria hata kama Mungu mimi ananiimbia, nikae nyumbani nitafute nini? Haleluya.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Ni afadhali na mimi nifanyeje?
Nije huko huko nimpatie, kwa sababu unajua tunasema nini? Tunamrudishia Mungu utukufu, si? Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimwambie mama Sara, nirudishie simu yako. Nirudishie simu. Nirudishie simu. Unaweza? Unaweza kunirudishia simu? Siwezi. Kwa sababu gani? Kama nikiwa nikikupa, si ndio? Sasa ndio naweza nikasema nirudishie simu. Haleluya. Kwa kama Mungu anatuambia tumrudishie utukufu ni kwa sababu ametupa huo utukufu. Kama hajatupatia utukufu tutamrudishia nini? Haleluya. Amen.
Amen.
Kama Mungu mwenyewe hajatupatia hiyo heshima, tutamrudishia heshima tutatoa. Tutaenda kuichukua wapi mpaka tumrudishie? Bwana asifiwe.
Amen.
Utukufu tutautoa wapi mpaka tumrudishie? Ni utukufu ambao yeye mwenyewe ametupatia, tunamrudishia. Tukisha kumrudishia, anatupatia utukufu mwingine mkuu zaidi kuliko huu. Kwa kama haujamrudishia ule utukufu wake, hautaenda utukufu mwingine. Amen.
Amen.
Usipomrudishia ile heshima yake, utukufu wenyewe ni upi? Ni ule ametupatia mpaka anaamua kutusifia, mpaka anaamua kutushangilia. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Amen. Yaani fikiria Mungu yuko pale anafanya kama hivi. Si anasema anatushangilia, sio kama shabiki, ni shabiki wetu. Anasema namuona mama Sara pale. Muone alivyo pale. Angalia sifa zake. Angalia anapopokea ile neno. Mama Sara anapokea neno. Angalia hata anaenda kazini sasa hivi. Huyo amefika kazini. Angalia anavyonisikiliza pale. Huyo mama Sara, shangilieni jamani. Ameshapokea neno langu. Ameshapokea ujumbe wangu. Sasa anadhihirisha. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Si ndio anashangilia sasa? Au unawaza Mungu anashangilia? Kuna watu wanadhani Mungu yuko serious kweli anakabisa. Mungu hayuko hivyo. Haleluya.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba yeye anakaa pale anacheka, anatushangilia, anatuimbia. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kama nikijua Mungu ananishangilia hivyo, mi kwa nini acha kumshangilia? Haleluya.
Amen.
Kama yeye ananishangilia, mimi namrudishia yeye mwenyewe shangwe. Kama yeye ananiimbia, mimi namrudishia mwenyewe nyimbo. Kama yeye ananisifia, mimi mwenyewe namrudishia sifa. Haleluya.
Amen.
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 Kama yeye Mungu eti kabisa ananitangaza kwa malaika wote, na mimi nitamtangaza kwa watu wote. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Ni vizuri sana kwa mtu ameokoka. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tulikuwa nasema kuhusiana na kuomba ukiwa unajua kuhusiana na kile ambacho unacho kama thawabu katika umilele. Wewe fikiria unaingia mbinguni, unafika pale, unapita pale mbinguni, unaona yani hao wazee 24 kinachopatia fursa ya kusogea kwa Baba ni nini? Unaona ni perfume na jina lako. Unasikiaje pale mbinguni? Haleluya. Unajionaje pale mbinguni? Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa kama utajua vile, hauwezi ukarejea kwenye maombi. Amen.
Amen.
Hauwezi ukarejea kwenye maombi. Yaani shaba yako ya maombi haiwezi ikafungwa tu kwenye kajibu tu, hapana. Jibu ni kitu kidogo sana kwenye maombi. Ndio maana Mungu alisema ni yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea na yatakuwa. Yaani kwamba tunaposali sio kwamba sala zetu zijae vitu ambavyo tunapokea kama majibu. Hapana, hiyo ni sehemu tu ya maombi ya maisha yetu yote ya sala. Tulishawahi kuangalia siku nyingine kuhusiana na ile sala ya Bwana. Angalia ile sala yote. Kwenye hitaji ilikuwa ni eneo dogo tu. Tupatie riziki yetu. Si ndio bana? Kafupi. Haleluya.
Amen.
Sasa akasema kale kafupi kale ndio kakupokea nini? Jibu. Alafu yale mengine sawa. Haleluya.
Amen.
Ile pale ni tupatie riziki yetu kale kamoja kale ni kwa ajili ya nini? Majibu. Halafu jaza thawabu zaidi kwenye maombi yako, omba zaidi kwa ajili ya kupata thawabu. Haleluya.
Amen.
Maombi yanayokupa thawabu ndio yajae, halafu yanayokupatia jawabu.
Yawe mafupi tu kwa imani. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Kuwa na mali ya Bwana asifiwe.
Amen.
Ndani ya moyo wangu ninatamani kila mmoja Mungu atusaidie tupate ufahamu huu wa ukweli kuhusiana na kuwa na mali iliyo bora idumuyo, kwa sababu hiyo ndio inaamua maisha yetu mengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu kwa kukosa ile mali inayodumu wameingia kwenye maamuzi mengi ya ajabu sana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuwe na mali ambayo inadumu. Lakini hii ya maombi ilikuwa ni ujumbe wa jana. Tulikuwa tunakumbushana, lakini pia kwa niaba ya wale ambao jana kwa sababu moja au nyingine hawakuwepo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini amesema pia tuwe na mali ambayo inadumu. Na leo kwa kifupi tu hapo tutafanya ni tutasema kuhusiana na matoleo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Matoleo yawe ni matoleo ya sadaka, zaka, shukrani, nguvu zetu, mali zetu nyingine, matoleo yoyote yale. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapotoa, utoaji wetu wote una matokeo mawili. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna matokeo ya hapa na kuna matokeo ya milele. Mungu anachotaka sisi, shabaha yetu iwe ni kwenye yale ya milele. Yaani tuwe na ile mali ya milele tunapoanza kutoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu mwenyewe alisema ya kwamba itakufaidia nini ukiupata ulimwengu wote ukakosa uzima? Maanake ukawa na mali zote za hapa alafu hauna mali ya milele. Akasema sasa suluhisho lake ni nini? Angalia kitabu cha Mathayo pale. Mathayo sura ya 19 na mstari wa 21. Nitaanzia hapo. Nadhani nisome tu mpaka 30. Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape masikini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Kuangalia anasema kama unataka kuwa mkamilifu inabidi ufanyeje? Alisema kauze vyote. Haleluya.
Amen.
Uwape masikini, kisha unifuate mimi. Utakuwa na nini? Na hazina mbinguni. Kwa anasema mtu ambaye ni mkamilifu ni yule ambaye kile anachofanya au anachomiliki au alichonacho kwanza kimemhakikishia hazina ya wapi? Mbinguni. Huyu ndio mtu mkamilifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kama una pesa mfukoni, kama ile pesa haijakupatia chochote mbinguni, basi wewe haujakamilika, hata kama mengine yote yako sawa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama una nguvu, hizo nguvu zako hazijakupatia chochote mbinguni, haujakamilika. Alisema ukitaka kuwa mkamilifu, kwanza kuwa na hazina wapi? Mbinguni. Narudia kusoma mstari mmoja. Narudia mstari huu mmoja kwanza. Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, kwa sababu ilianzia hapa nyuma, labda nianze hapa nyuma kidogo, 16. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena?
Mstari wa 21, Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo wape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kwa ukitaka kuwa mkamilifu kimsingi, inabidi uwe na hazina wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani wewe uko barabarani tembea, umevaa suruali ya jinsi au ya kitambaa, umevaa sijui suti au umevaa kodrai, sijui umevaa namna yoyote ile, ukamilifu hauko huko. Kama unataka kuwa mkamilifu, uwe na kitu mbinguni. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni Mathayo sura ya 19. Amen.
Amen.
We kama uko na cheo au hauna, una elimu kubwa, hauna elimu, una majumba mengi, una majumba machache, unajulikana na wengi, unajulikana na wachache, una kitu chochote mbinguni? Ndio inasema kama wewe hapo unapotembea hapa duniani umekamilika au ni mtupu tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana alisema ni kama kile cha Ufunuo. Wengine wanajidhania kwamba ni matajiri, kumbe hawana chochote, maskini tu. Anasema nenda kauze, uniletee kwanza, uje ununue kwangu, mimi ndio nitakupatia vyenyewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Kwa hapa tuendelee kusoma. Yule kijana aliposikia neno lile akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Hapa aliposema kwamba watapokea mara 100, kwenye Luka amesema watapokea mara 100 katika maisha haya, halafu na baadaye uzima wa milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa shabaha kubwa hapa ilikuwa ni nini? Uanze kwanza kupata ya milele. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini tukipata pesa huwa tunaanza tunatoa sehemu ya 10 kwanza kabla hatujafanya chochote? Kabla hata hatujatoa kodi nini, tunatoa kwanza sehemu ya 10. Tunatoa kwanza sadaka ndio tunaendelea na mengine. Kwa sababu gani? Tunataka kwanza tupate ile. Haleluya.
Amen.
Ndio tuje huku. Amin.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Sasa kama wako watu wengine ambao katika utoaji wao shabaha yao kubwa ni kupanda wakavuna tu sahihi. Yaani ni kupanda na kuvuna wapate kitu, kwamba unajua nilipotoa ile shilingi 50 baada ya siku kadhaa nikapata 100,000. Haleluya.
Amen.
Nilipotoa ile nikapata hii, nilipotoa ile nikapata hii. Kwa sababu ni mtazamo fulani umeingia wa kidunia. Haleluya.
Amen.
Wa kama nipe nikupe. Amen.
Amen.
Lakini watu wenye mali ya milele wao waangalia kwamba wanapata nini kwenye maisha haya. Wenyewe wanaweka wakijua ya kwamba mimi ninataka nipate kwanza pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia kitabu cha Luka sura ya 12.
Luka sura ya 12. Luka sura ya 12 nitaanzia mstari wa labda kwa sababu ya muda hatutasoma vyote kabisa. Kuanzia hapa nyuma anaongea kuhusiana na yule tajiri, lakini tusome hapa kwanza 12 na mpaka 15. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyonavyo. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Jamani, angalia Bwana Yesu alichosema. Yaani kwamba mimi labda natoa tu mfano, labda pengine mimi nimekuwa labda Mama Sara, tuko tunazaliwa, alafu tumeachiwa urithi labda wa nyumba wa ghorofa moja, tumeiuza, alafu mimi ile hela nakaa nayo. Mama Sara sasa natafuta namna bwana na mimi nipate ile share kwenye ile sehemu yangu. Sasa ndo amempelekea Bwana Yesu kwamba bwana huyu tuna urithi wetu tukauza, sasa hii ile hela hataki kunigawia, mwambie basi anigawie kidogo. Angalia, akamwambia nani mchoyo? Mchoyo alikuwa ni nani? Na nani alikuwa mchoyo pale? Ni yule ambaye amechukua na ya mwenzake anabaki nayo hataki kutoa, au ni yule anayeng'ang'ania ipate? Ndiye anayetafuta kuipata. Jamani, tofauti na tunavyodhani kuhusiana na uchoyo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ambaye unataka kitu cha mtu mwingine, wewe ndio mchoyo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unadhani ya kwamba ukipata kile ndio utakuwa kitu fulani. Kama jihadharini na choyo. Hakutakuwa na kitu cha thamani kwa wewe kuongeza chochote hapa duniani. Haleluya.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ungeongeza, ulikuwa na ghorofa 3 kuweka ghorofa 10, hakuna uzima unaoongezeka. Kama huna uzima ndani ya Yesu, basi wewe ni maiti tu ambayo inakaa kwenye ghorofa 10. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Ameendelea kueleza hapo mambo mengi sana juu ya hili neno. Mstari wa 20 na 21. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Angalia huo mstari, si umeuona? Haleluya.
Amen.
Anasema yule ambaye sio Mungu anataka tusijiwekee akiba, anataka tujiwekee akiba, lakini anataka kwanza tujitajirishe kwa nani? Kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tujitajirishe wapi kwanza? Kwa Mungu. Ndio yenye nini? Akiba. Kwa sababu nikiweka akiba labda nikiondoka wakatumia tu walevi, vibaka, nani, mimi nina utajiri kule. Lakini umeweka akiba afu unaondoka, kama huo mfano ambao tumesoma hapa, tujasoma wote. Huyu mtu anasema alivuna mengi akaweka kwenye ghala, akasema oh, nafsi yangu sasa una vitu vingi vyema, starehe, pumzika tu. Ndio mpumbavu wewe, roho yako inataka sasa hivi. Roho yake ikaondoka, vyote akaviacha. Nani anatumia? Haleluya.
Amen.
Sasa kama hajajitajirisha kwa Mungu, amepata hasara ya kudumu. Amin.
Amen.
Haleluya. Kwa tunapoishi maisha yetu, tuwe na mali inayodumu kwanza.
Amen.
Tujitajirishe kwa Mungu, tuwe na mali inayodumu tunapofanya maamuzi ya muda, maamuzi ya pesa, maamuzi ya nguvu, maamuzi ya vyovyote vile Mungu alivyotupatia, ikiwa ni katika akili, katika nguvu, katika roho, katika moyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Ona ya kwamba akili yako ikuzalishie kwanza mali ya milele kabla ya kuzalishia mali ya muda mfupi hapo. Haleluya.
Amen.
Nguvu zako, ona ya kwamba nataka nguvu zangu kwanza zinizalishie mali ya milele. Nikishakujipatia ya milele, pale alisema ukitaka kuwa mkamilifu. Haleluya.
Amen.
Kwa ngoja nizalishe kwanza ile ambayo inanifanya niwe mkamilifu, hapo ndio nije nifanye hivi ambapo hata mataifa watu waovu wanajitafuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Sisi tunajua, unajua unakuta wako watu wengine ambao anaweza kaenda kaua watu ili aibe pesa mahala fulani. Hata yako mataifa mengine anaenda anaua watu wengi eneo fulani ili apate mali fulani pale ndani. Si ndio? Hata kama wale wameenda wameua wamepata ile mali, na wewe umeenda umeomba umepata ile mali, wote mna ile mali, kuna tofauti gani? Kutakuwa na tofauti kama wewe kuna kingine ambacho kiko hapo umejitajirisha kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tunarukaruka hapa, hatuwezi kuangalia yote kwa sababu ya muda wetu. Na tulikuwa tumesoma ule mstari wa 21. Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Anaitwa mpumbavu. Haleluya.
Amen.
Lakini yule anayejitajirisha kwa Mungu anaitwa mkamilifu. Luka pale tena njoo mpaka mstari wa 35. Tuanzie 32. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Ifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ifanyieni mifuko isiyochakaa. Kwa anasema tunapotoa sadaka tutoe tukiwa na hiyo kwamba ngoja niweke kwenye mfuko wangu ambao uko wapi? Mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapoenda kutoa, ona ya kwamba hivi hapa naenda kuweka kwenye akiba yangu ambayo iko wapi? Mbinguni. Ndio hiyo anayosema 33, tuko pale. Viuzeni mlivyo navyo mkatoe sadaka. Ifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwizi wala nondo kuharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Anazungumzia mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unapopambana, weka zana kuwekeza kwenye akiba yako ya wapi? Ya mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sini unajua kwenye maisha huu kuna watu wa aina mbalimbali, si? Watu wanapofanya kazi, ukiajiriwa, serikali inataka lazima uweke akiba. Sasa unaona ukiweka mwenyewe unaweza ukaitumia. Kwa hiyo wameamua watengeneze wenyewe, wanaita mfuko. Haleluya. Sasa sio mfuko wa mbinguni, serikali wameiga na wenyewe wametengeneza mfuko hapa, ili kwamba ukiweka usio ukadokoa tena mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sini kuna watu wanatengeneza kwa kibubu, anaweka kabisa, anasema hii nataka nini? Anakuja anakavunja. Anaambia, sasa hii ngoja niweke kwenye account, alafu ile account ile tuone, akasema yani niliamua mimi niweke kwenye account, alafu ile kadi ile nikaivunja. Akaivunja vunja ile kadi akaitupa. Akakaa yeye mwenyewe akaenda kutafuta loss report akarenew. Akatoa hela.
Amen.
Kwa serikali inaona okay, tuwasaidie watu wa aina hii, tunawawekea kwenye mfuko. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili baadaye wameshamaliza kazi, amina, nguvu zao zinapungua, Wanatoa ile sasa, wanaanza kuwapatia tena.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si ndio wanafanyaga vile? Amen.
Amen.
Hata kama sijui sana, lakini najua watu wanapataga ile pesa ndio wanakuta labda mtu alikuwa muda huo wote alikuwa anafanya kazi ya kujenga, mwishoni pale ndio unaona anajenga nyumba nzuri, ananunua na gari nini, anafanya na nini nini, sijui vizuri mambo mengine, lakini unaona mwishoni pale wanafanya vile. Haleluya.
Amen.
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 Sasa wewe fikiria unafika mbinguni, ndio sasa mfuko wako unatolewa. Unajua kuna dada mmoja anaitwa Shangwe, aliwahi kunitumia kwenye WhatsApp kinani fulani hivi nimekifuta. Huyu mtu anasema kwamba yani kule mbinguni watu wana yani chakula kinauzwa kule, yani kuna maeneo ya kufanyia shopping na nini, kama vyakula unanunua, yani kuna maeneo ya kufanyia shopping, maeneo ya shopping. Lakini sasa unapata nani kama ATM ya kuchukua ile hela yako ya kufanyia shopping kule. Sasa ile kwenye ile akaunti yako ni zile sadaka na matoleo ulikuwa unayatoa ndio yako huko. Wanasema sasa wengine wanaingiza kila mabonyeza, hamna kitu kinatoka. Wanafanya window shopping. Njaa wanakosa, hamna chakula, wanafanya tu window shopping. Kwa sababu hauwezi ukasema ukamnunulia na mtu kule, hamnaga hiyo kule, yani kwamba utanunuliana kwenye kile kinaneno nani, hamna kununuliana, kila mmoja ya kwake mwenyewe, anabonyeza pale anapata, ndio ananunua nayo tena. Kwa wengine wanaishia tu kuangalia, mbinguni kuzuri. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ni cha kutunga tu kwa sababu kina msingi wa kweli ya Mungu, lakini kinaleta maana fulani katika uhalisia wa kile Mungu alichosema. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunapoishi maisha hivi, tuangalie ya kwamba tuwe na mali ya milele kabla hatujahangaikia na mali za hapa duniani. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6. Waraka wa kwanza Timotheo sura ya 6. Alisema hapo kuanzia mstari wa 17. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Haleluya.
Amen.
Kuangalia anasema nini? Anatupatia vitu tutumie kwa furaha, lakini huku ukiwa umejiwekea nini ambao utapata uzima ulio kweli kweli, tunaweka nini? Kwa unapofanya maamuzi yako yote yawe yanahusika na nguvu zako, yawe yanahusika na akili zako, yawe yanahusika na moyo wako au roho yako, yawe yanahusika na mali yako, mali yoyote ile, mali inayopimika kwa fedha, mali inayopimika kwa muda, mali inayopimika kwa thamani yoyote ile inayoweza kupimika. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakikisha ya kwamba umeitumia hiyo kupata uzima ulio kweli kweli kwanza. Haleluya.
Amen.
Ndio maana kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9 anasema hivi. Waraka wa pili wa Korintho sura ya 9. Mungu amesema hapa kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 12. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. 12. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Sasa hii faida inayozidi anazungumzia sio faida ya hapa tu, anazungumzia faida katika umeme. Anasema kile mimi ninachofanya sio tu kwamba kitimize hitaji fulani, lakini nione ya kwamba ninafanya kitu ambacho matokeo yake shukrani nyingi atapata Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliona anazungumzia kuhusiana na matoleo ya fedha na mali nyingine mbalimbali, nifanye kwa namna ambayo Mungu atapata thawabu. Sema Mungu atapata shukrani. Mungu akipata shukrani, hiyo inaingia kwenye mkoba wangu wa mbinguni.
Haleluya.
Amen.
Na mkoba wangu wa mbinguni ndio mahala mimi nitakapowekwa nikae. Alisema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwa. Usitarajia kwamba wewe utaenda kukaa kwenye hazina ya mwingine aliyewekeza. Hapana, ulipoweka wewe ndio na wewe utakuwa pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Kwa mpango wa kuweka akiba kwa ajili ya baadaye ni mpango wa kimungu kabisa. Lakini Mungu anataka tuanze tu tunaweka akiba kwa ajili ya umilele, afu pia tuweke akiba kwa ajili ya baadaye yetu ya hapa hapa. Anasema nikiweka akiba kwa ajili ya baadaye yangu ya hapa, kama ninayo ile ya milele mimi na akiba. Lakini kama ninaweka akiba yangu ya baadaye ya hapa, afu ya milele sina, mimi ni mpumbavu. Haleluya.
Amen.
Baba Mungu, asante kwa jioni hii. Tuko hapa na wewe umesema nasi kwa neno lako. Tunaomba ututakase. Nyakati ambazo tumekuwa tunawekeza tu kwa mambo ya hapa duniani, tumeacha mambo ya milele, tusamehe. Na tunaamua kuanzia sasa kwa mali ile ya milele tutawekeza kwako kwanza, katika jina la Yesu. Amen. Usiku mwema.